Ngoja. Yes, huyu Wakristo nikisema nyinyi wacheza na dini yenu unanitukana. Unaniita Al-Qaeda, unaniita Al-Shabaab, unaniita Taliban, unaniita Hamas, unaita Jihadism, unaita ICC. Nyinyi unacheza na dini yenu, pendeni. Take it to near bank or near M-Pesa around you. Nyinyi unacheza na dini yenu. Huyu picha unaona hapa, hii picha au video unaona hapa, hii picha hii. Huyu ni Yesu. Huyu Yesu unasema ni Mungu. Huyu Yesu mmoja unasema mtoto ya Mungu. Huyu Yesu mmoja unasema alikufa juu ya msalaba juu ya dhambi yenyu. Huyu Yesu mmoja Mungu alikufa juu ya msalaba. Huyu Mungu mmoja, hii Yesu mmoja unasema ni Mungu atarudi tena. Mungu amekufa na Mungu atarudi tena. Mungu ameuliwa na watu wake ambao wanamwabudu. Mungu ameuliwa na watu wake natakana. Yesu ni Mungu. Alafu huyu Yesu yenyu Mungu mmoja hii amezaliwa na Mariam. Ai. Yaani Mungu ameumba Mariam. Mariam akashika akazaa Mungu. Mungu ameumba Mariam. Mariam akazaa Mungu. Mariam akazaa mtoto wa Mungu. Hey, Wakristo. Ukweli Biblia inatakikana the Holy Spirit. Biblia itakikana the Holy nini? Biblia inatakikana the Holy Spirit. Itakikani evil spirit. Ndio understand. Hebu ni make me to understand. Wakristo kujeni hapa. Andikeni comment. Make me to understand. One person. Yesu ni Mungu. Yesu ni mtoto ya Mungu. Yesu alikufa juu ya msalaba. Kitu naniuma. Yesu ni mtoto ya Mungu. Hiyo niumi. Hata mimi pia ni mtoto ya Mungu. Yesu ni Mungu. Hiyo naniuma. Yesu amekuwa Mungu aje? Mungu anakula. Mungu anaenda choo. Mungu analia. Mungu anakufa. Mungu anazaliwa. Mungu anavaa nguo. Huyo ni Mungu hiyo. Mungu ako na kabila. Mungu ako na lugha. Hiyo ndio Yesu yenyu ni Mungu. Alafu kitu nanipea wasi sana. Mungu amekufa juu ya msalaba. Si Yesu nyinyi unasema alikufa kwa msalaba? Hata kama alikufa dakika 2 akarifu nini akafufuliwa. Hata kama alikufa dakika 3, Yesu alikufa. Hata si siku moja, siku 3 amekufa. Mungu yenyu amekufa. Yaani Mungu amekufa juu ya dhambi ya watu wake. Mungu amekufa juu ya dhambi ya watu wake. Tena Mungu atarudi. Mungu atarudi. Mungu alikuja duniani, tena Mungu atarudi. Wakristo, nikisema unacheza na dini yenyu, usikasirike. Ni mafundisho yenyu, ni maneno yenyu, ndio bile nyinyi unaleta. Unaleta kiopposite. Unatumia akili yenyu, unatumia roho yenyu, unatumia macho yenyu, wala kutumia maandishi.